Moja kati ya story ambazo zina trend sana ni kuhusiana na Wolper Stylish. Ameandika ujumbe mzito sana katika page yake ya Instagram na kuandika maneno haya: nachukua nafasi ya kukuwish mema kwenye launch yako hiyo ya the new album. Nakumbuka ilikuwa ni dream yako na hatimaye umekamilisha. Tumetoka mbali aise, tumepitia mengi, tumegombanishwa sana, yote ni sababu ya kiburi changu, but all in all ukweli haujifichi siku zote. Kwa kuwa siwezi achia kufurahi unachokifanya na unavopambana. Hakuna mahusiano kati ya mi na we, lakini imani yangu inanituma kwa kuwa na kujua na mi najijua. Najua kila unachokisema ni cha kweli. Kwa nafsi yake kutokuongea na mwenzake, na thubutu kusema maumivu yapo na hayajifichi, hata nizuge vipi, ukweli unauma. Wewe Rajabu na mimi Hadija. Hayo ni maneno ya Wolper Stylish huko Insta. Watanitukana sana kwa haya niliyoyaandika kama Wolper na kama Harmonize, ili nikirudi gizani mimi kama Hadija naumia mwenyewe na hakuna wa kunisaidia. Katika huu ujumbe sina maana yoyote mbaya ya kuharibu mahusiano yako wala yangu, ila nimekuwa huru kuongea hili nililolitaka kuliongea live mbele yako, ila tu kutokana na sababu za usafiri nikakwama, aliandika Jacklinewolper. Jacklinewolper ameweka wazi bana maumivu yake kwa Harmonize. Hata kama tulivyokuwa tumegombanishwa sana, naumia na hakuna wa kunisaidia. Ndugu mtazamaji, Wolper Stylish amefunguka yote hayo. Kama tukikumbuka, on the 14th of March, wiki iliyopita, Harmonize aliachia album yake, na album yake sasa hivi inafanya vizuri huko YouTube na platform zingine za music, na iko namba 1 hata Kenya, Rwanda, Uganda, na inafanya vizuri sana. Kama hujaisikiliza nenda kaisikilize, utakuwa umetisha, maana ni album kali sana. Mimi mwenyewe nimeikubali kinoma noma. Sasa hayo ni maneno ya Wolper Stylish kuhusiana na yeye kuwa hakuna wa kumsaidia. Sasa sijui inakuwaje hapo. Wewe ndugu mtazamaji, kwa maoni yako ukicomment hapo kwenye comment section utakuwa umetisha ile mbaya, na ukisubscribe utakuwa umeua kinoma noma. Nimeona nisikae kimya nikusogezee update hii kuhusiana na Wolper Stylish kufunguka yaliyo moyoni na kuposti katika page yake ya Instagram kuandika maneno mazito sana. Wewe ukisubscribe na ukimwambia mwenzako asubscribe pia, JrawwTz, utakuwa umetisha sana. Let's meet another time. It's your boy Jraww. Stay ciao.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.